William Ruto, allow me update the country, waelewe ukweli, mbona mnasumbuana na Uhuru Kenyatta. Na Wakenya, you share this clip ifike kwa watu wengi ndio waweze kupata ujumbe ama information. Ruto, Uhuru alileta mambo ya Standard Gauge Railway. Uhuru alileta Linda Mama. Uhuru alijenga 10,000 kilometers roads countrywide. Hiyo ni ukweli wa maneno. Uhuru Kenyatta connected about 60,000 families with electricity. Uhuru Kenyatta alileta kazi mtaani kwa vijana. Uhuru Kenyatta created a conducive environment for businesses. Hatukuona investors wakitoroka nchi venye wametoroka kwa serikali yako. Wakenya mjue, mbona Sudi, mbona Cheruiyot Aaron na wengine wanatukana Uhuru Muigai Kenyatta. Nataka niwaambie hapa ndio muweze kujua. Ruto ameshindwa kufanya kazi. Ruto amekuwa confused tangu Gen Z walimwandamania wakampeleka kwa msitu, mpaka leo hii Ruto ako kwa msitu. Sasa mjua hapa mbele tukielekea uchaguzi kutaanza kuwa na comparison kati ya Uhuru Kenyatta na William Ruto. Nani alifanya kazi? Venye mnaona Mzee Kibaki huwa anakuwa compared na wengine. So wameona sababu Uhuru Kenyatta atatambulika kuwa alifanya kazi, wamekuja na, unajua hakuna mtu anajuanga kutengeneza narrative za uongo kama hii serikali. So watakuja na narratives kama zile zenye mlikuwa mnasikia dynasties versus hustlers. It was a narrative to mislead the country so that we make such a dangerous choices venye tulifanya. So wamekuja na hiyo narrative ya kwanza kudent, kuchafulia Uhuru Kenyatta jina, ndio tusiende, ndio ikuje kusemekana ni Uhuru Kenyatta alisabotage government ya William Ruto, waitumie for political gains. Msiingizwe kwa hiyo narrative ya uongo, msiingizwe kwa hiyo narrative ya porojo, ya propaganda na vipindi. Nimekuja hapa kuhakikishia kuwa kila mtu aliona kazi Uhuru alifanya. Hata wakiamuka kuchafua jina ya Uhuru Kenyatta sababu wameshindwa kufanya kazi, sisi tunawaona. Tunawaona 18. That's why nimekuja kutengeneza hii clip, Wakenya wengi wawe na hii habari. Uhuru anapendwa na Wakenya wengi saa hii because Uhuru is vindicated. Alikataa, aliambia Wakenya wasitrust William Ruto, mkaichukulia kimzaha. Akaambia Wakenya fanya kazi, watu mkaichukulia kimzaha. Akawaambia hapa mahali tunaelekea ni kubaya, watu watachaguliwa wezi kwa systems, watu wakakataa. Sababu ile reality imekuja kupass kwa Uhuru ulituambia, Uhuru ulituona, na Ruto ameona kwa umbali. Uhuru akija kushika microphone hivi aseme msifanye makosa yenye niliwaambia, Ruto ataona kivumbi. Vile vile itakuwa na big impact. Uhuru akija kuongea msifanye makosa niliwawarn 2022. So Ruto amekuja haraka, amekuja hapa kuchafulia Uhuru jina mapema using his dogs. Venye unaona wanamchafulia jina hapa nje. Hatutakubali. Wakenya sukuma, share this thing ifike kwa kila Mkenya because information is power. So mkipata hao wakina Cheruiyot, hao vijana, those boys wakizunguka hapa, akina Cherargei, akina Sudi, wakianza kutangaza stories za Uhuru, za porojo na nini na nini, don't buy such a fake narratives za propaganda na porojo. Nimewaambia kama Mkenya. Vile vile nitakuja na next episode. Wait for it.